Ehe, ulikuwa unasema umeenda kupima.
Hii inaweza kutupa pale.
Eh.
Inaonekana bado ina maambukizi.
Na wewe mwenyewe unavyojiona?
Ile mwili bado haujatulia sasa kuona kama nimeshapona. Hapana, sasa.
Ila unajiona ukoje?
Isipokuwa tu nilipoanza kutumia dawa, manake nimeinuka sana.
Umeinuka sana.
Sana.
Yaani ulivyokuwa mwanzo na ulivyo sasa
Na ni tofauti.
ni vitu viwili tofauti. Kwangu mimi ninavyoona kipimo chako na nilivyokuona ulivyokuja, nasema nimekusaidia kwa 90%.
90.
Bado 10% kwa mujibu wa
Vipimo vyako wewe.
kipimo changu mimi. So positive katika vipimo vyote ambavyo vinamtambua kwa mtu ni positive vimegawanyika mara hizi.
Tatu.
Kuna strong, kuna medium, kuna weak. Sasa kipimo chako kinaonyesha weak,
Bado unasalia.
yaani maambukizi ya awali, sio maambukizi ya kati wala yaliyokomaa. Sasa nimekutoa kwenye hatua mbili, nimekupeleka mwisho. Kwenye wajibu wako sasa, ukitizama kipimo upiganie hiyo afya yako ili uweze kumaliza na hiyo sehemu ambayo iliyobaki, ili ubaki salama.
Ndio.
Hilo ndo naloweza kulisema kwa kile nilichokithibitisha. Bado kweli ni positive inaonekana, lakini positive hii kwangu mimi, lakini natakiwa nijipongeze kwa kumfikisha mtu kwa muda ambao ule niliokukuta nao na kwa muda huu ambao umekuja wewe kuniuliza hilo swali. Kwangu mimi ni mafanikio makubwa mno.
Sasa kuna wakati wanapima uzito kila baada ya muda. Nilikuwa kwenye 50 na kitu mpaka nikafika kwenye 61 mpaka nikafika kwenye 63, lakini nilipima jana nimeanza kupungua, nimepoteza kilo 1 na gramu 2.
Kwanza kabla hujala dawa yetu ulikuwa na kilo ngapi?
Nilikuwa na kilo 55.
55. Haya. Hadi sasa umeongeza, umetumia dawa siku ngapi?
Nimetumia dawa kama mwezi mmoja na kitu.
Haya. Zimeongezeka kilo ngapi kwa muda wa mwezi mmoja na kitu?
Zimeongezeka kilo karibuni 6 au 7, lakini nilichokuwa nalalamika hapa, kwa sababu hizi dawa zangu nilimaliza, alafu nikakaa bila kutumia dawa kutokana na upatikanaji wa salio. Sasa kipindi kile ndio nikaanza kushuka sasa hiyo kilo 1 na gramu 2. Yaani wakati fulani kwa kila siku 15 naongezeka kilo 1 kama nilikuwa natumia dawa, lakini ndio imetokea hivyo.
Unajua tatizo liko wapi?
Tatizo naona labda nikukatisha dawa.
Kwa nini unakatisha dawa sasa?